Thank you for choosing to come and worship in the first service. The Lord is faithful. The Lord is full of mercy. The Lord loves us so much. And His love is so much. His love, the love of God is so much in our lives. It's only that sometimes we do not realize, but the Lord loves us. Hallelujah. I usually experience the love of God. I feel the love of God. All the time I see the love of God. And the love of God is what has caused us to be here even this morning. There are so many people who are suffering. There are so many people in different places. But you realize that even in hospitals, we have people in the hospitals right now queuing. And we have people in ICUs. We have people even in mortuaries. And the love of God has caused you and me to be here this morning. Hallelujah. And so we can clap to God because of giving us His love, that we are found in His presence this morning. Praise the Lord. Today, we are going to hear the word of God shortly. And I know that the Lord is going to minister to someone this day. The Lord is going to speak to someone as He speaks to me. I know that He is going to speak to someone.
Amen.
The message we have today is bouncing back to victory. Bouncing back to victory for those who are writing. Bouncing back to victory. And you realize that victory all the time, the victory of God is so much there. It is real. Ushindi wa Mungu unakuanga, maana Mungu hajawahi shindwa. But many times we find ourselves being defeated, and one of the things that causes us not to experience the victory of God is fear. Fear. Ambia jirani yako uoga. Fear, fear, fear of unknown, fear. You realize fear can be used as a weapon by the enemy. Fear can be used as a weapon by the enemy to prevent us not to reach to our destinies, to prevent us not to reach to where God wants us to be. Fear can cause us many times even not to experience the victory, the purposes of God being fulfilled in our lives. Fear. This weapon of fear, the devil uses it so that we may be denied chances of enjoying the victory of God. And this morning, I want us to see a story of one person who experienced a fear even after having so much victory on his side. I want us to go to the Bible, to the book of 1 Samuel chapter 30. I want 1 Samuel chapter 30. I want us to know a story, to read a story of someone we know very well. This guy, the Bible says that he was a man after God's own heart. He was a man who was loved by God so much. He had been anointed by God. And when he was anointed by God, he could get victory even at a young age. Even when he was small, in the farm, when he was doing some farming, when he was doing some looking after sheep, God was giving him Of God. We see David running away from Saul because he was planning to kill him. The women sang and said that Saul has killed thousands, but David has killed hundreds of thousands. And Saul felt like he was insecure, he was not safe. And he thought that David is going to take the kingdom. But now, when David was there, instead of inquiring from the Lord, instead of seeking God's counsel, instead of running to God and asking God what to do as usual, he decided to run away. And he ran away to these people. When we read the previous verses, 27, 28, 29, we see David going even to the Philistines. The Philistines whom he had killed his leader, he decided to go there with his own mind. He decided to run to find safety somewhere else without inquiring from the Lord. And we see David, when he ran for his safety without even asking God, he found himself in the hands of the enemies, the Philistines, and he made friendship. Matthew, these people are the ones he had killed his leader, Goliath. But now again, he decides with his own mind, he's going to run and find safety and security from them. And he was given like a village. You are safe here. You will help us to fight our enemies. You are safe. You will be able to help us, and we are happy with you. There's this king called Achish. He allowed David to be near him. He thought that when David is with him, he will be able to conquer many other enemies. He will be able to conquer kingdoms. But David had made his mind to be confused. Just like many times we think with our minds, we decide with our minds, even without inquiring from God. We find ourselves many times because of fear. David thought, if I go to this king, I will find security. He has armies. He will help me to fight. But now, Bible is warning us. Proverbs chapter 3, from verses 5, it tells us not to lean on our own understanding. All the time, we don't trust in our own understanding. Many times we trust in our own understanding. We make ourselves to think like we are able to continue and go far. But victory can only be attained when we decide to go and look to God alone. We can seek counsel from people. We can seek counsel from our own selves, but we can never find solutions apart from making up our minds to inquire from the Lord. And so David, when he decided to run away with a lot of fear, he messed up his life. Praise the Lord. We are going to read First Samuel from the 13 together, and I know that the Lord is going to bless us as we see the need of us to trust in God. Minus trusting God, there is a lot of fear. And this fear brings us so many other things. It brings doubt. Fear brings us not even to call upon the name of the Lord. Fear makes us to be prayerless. We fail even to pray because when we start leaning on our own selves, when we start leaning on our own minds, we are not able even to pray. And so David, we are going to read together and hear the story of David a bit. 1, 2, go. David and his men reached Ziklag on the third day. Now the Amalekites had raided the Negev and Ziklag. They had attacked Ziklag and burned it, and had taken captive the women and all who were in it, both young and old. They killed none of them, but carried them off as they went on their way. When David and his men came to Ziklag, they found it destroyed by fire, and their wives and sons and daughters taken captive. So David And his men wept around until they had no strength left to weep. David's two wives had been captured, Ahinoam of Jezreel and Abigail, the widow of Nabal of Carmel. David was greatly distressed because the men were talking of stoning him. Each one was bitter in spirit because of his sons and daughters. But David found strength in the Lord his God. Then David said to Abiathar the priest, the son of Ahimelech, "Bring me the ephod." Abiathar brought it to him. And David inquired of the Lord, "Shall I pursue this raiding party? Will I overtake them? Pursue?" He answered, "You will certainly overtake them and succeed in the rescue." David and the 600 men with him came to the Besor Ravine, where some stayed behind. For 200 men were too exhausted to cross the ravine, but David and 400 men continued the pursuit. I want us just to reach there. Let's reach there first and see what happened. David, when he was there with the king, this king called Achish of the Philistines, he was given a village. He was told, "You'll be dwelling here." And he was comfortable there. He made himself comfortable and he decided, now I'm going to be helping these people to fight. But again, you realize that when David was there at Ziklag, he could go to fight. And when he was going to fight, many times, when he was going to fight, he could fight. The Bible says in 1 Samuel 27, verses 19, 9 there, he was going fighting all the time. And when he would go to fight, he could fight and clear everything. He could go fight, kill animals, kill people. He was going fighting and he could make sure that he will not leave anything alive. David could go and make sure that his fight was not a normal fight. He would not fight with anyone because he was so powerful. God was still with him. What am I saying? This morning, when David was trying to go to help these people to fight, they refused. Some of the soldiers told the king, "We are not going with David. We will not go with him because he's going, he can turn against us. We are not going to." And Matthew chapter 28 there, he was saying he could be asked by the Achish, "Did you kill? Did you do a good job?" David was lying that he was killing the enemies, and yet he was killing the Philistines. He could lie when we are not inquiring from the Lord, because there's nowhere we are being told that David was inquiring from the Lord when he was leading himself and even running away and going to Ziklag. We are not told that he prayed to God to help him to know that he's supposed to be in Ziklag or not. And so we are seeing David here. He was going fighting, but they refused. They said, "We cannot go with him. He's going to fight us. He's going to make us to not to win. He will turn against us." And so when David was there joining the army to go and fight the Israelites, they refused. The soldiers of Achish, the soldiers of Philistine, they refused. They knew that when he comes with them, he can make sure they are defeated. What am I trying to say this morning? Sometimes we are in comfort zones. Sometimes the enemy makes us to be comfortable. He tells us, now here where you are, you are good, you are comfortable, you come. And we make up in our minds that you're going to continue being in comfort zone, and we continue leaning on our own understanding. This morning the Lord is telling us not to lean on our own understanding. When David was there and he was trying to be peaceful with his enemies, the Lord was watching. When David was there and he was trying not to inquire from the Lord, the Lord was still watching him. And this day we are People to continue enjoying with my people. He's making me to have peace, sleepless nights. He was having some excuses. But David, when he was there with the excuses, he never knew what was happening. When he left Ziklag, he left his children, he left his sons, his daughters, and he went with his army. And mark you, David had an army of 600 men. These people said, we cannot go with him. And he had decided he's going to fight the Israelites. But now here we are seeing him. They had said, oh, we are going to fight. We will conquer Saul this day. In the mind of David, maybe he was saying, today is my day. We are going to celebrate the victory of Saul being defeated. But the Lord could not allow. When David was there planning, they told him, you have to go back. This king loved David so much, just like the way God loves us, just like the way God loved David also. And so when the king was told, we cannot go with this guy, tell them to go back. Kumbe hawa walikuwa wameamua wanashambulia kikao cha Daudi. They had decided they are going to finish David. Thank God, when they went to burn this village, the Ziklag, as we have read, they went and burnt and they took away the women, the children. They never killed them. But remember, David, when he was going to war, he could kill everything. The mercies of God. The mercies of God. Many times we make wrong mistakes. We make wrong choices. But the Lord is always together with us. Now look here. David, this Philistine, they decided we are going to take these women, the children, and we will make sure we will sell them as slaves. We will not kill them. We will not destroy them. But David could destroy. David could kill. But God was still with him. And he decided he's going to preserve. He's going to preserve David's wives, David's children, because of his mercies. Praise the Lord. God is always merciful to us. Many times we are left helpless. We think we are doing well. We think like we can conquer. But now we have to know that God needs us and He needs us to obey Him. Praise the Lord. God needs us to call on Him. God is waiting for you and me to call on Him. Why? Because we are finding Him. When David was there lying, he could lie to the king. Well, king, nimewamaliza wote. Mambo iko sawa. Hao maadui watatuona. Alikuwa anadanganya danganya. Yet he knew that he was anointed. Yet he knew there's a God who can give him victory even over Saul. But he was not inquiring from the Lord. He was doing his own things. Many times in our lives, we even find ourselves lying. Si tunadanganyanga sana mara mingi tukisema ya kwamba ni kujiokoa. Wakristo tunakwanga like the way David was lying because of fear. He made himself to fear Saul and he messed himself up. The fear that he had caused him even to start lying, to start living bad life, to continue living a desperate life, to continue living with his enemies. Many times when we decide not to inquire from the Lord, many times tukiamua kujiongoza, wakati mwingi tukiamua tutakuwa tunaenenda njia zetu, tunajikuta ya kwamba tunashindwa, tunajikuta ya kwamba hatuombi, tunajikuta ya kwamba hata tuna doubt, we doubt whether God can be able to save us. Angalia mtu kama Elijah in First Kings, when he was there, aliua wale manabii wote kwa nguvu za Mungu, lakini he was threatened by Jezebel. He was threatened and fear crept, fear came in his life and he started fearing. And he ran away. We know the story very well. He ran away because of fear. And he was saying, oh God, kill me. He started giving up. Many times when we allow fear to creep in our lives, that we are not even able to serve God because of fear. Oh, watasema nini? Oh, mimi sijui. Oh, mimi sasa.
Hapa nitaweza. Unakuwa you allow fear to come in your life. David allowed fear and he messed himself. When we allow fear in our lives, when we allow ourselves to continue leaning on our own understanding, tunajikuta ya kwamba ushindi unatupotea. Praise the Lord. Lakini asubuhi ya leo, the Lord is telling us not to rely on our own understanding. Even when you want to work for God, even when you are there desiring to serve God, fear can prevent you. You can say, no, that one, wacha niachie wengine, maana ninaona nikienda hapo wataanza kusema, nikienda hapo tutasikia ati people give excuses and start saying, even when they start serving, they will start talking. When we start, when I go there, they will start attacking me. Fear of unknown, fear of unknown. Let's come out from fear of unknown this morning. Praise the Lord. Because when we come out from the fear of unknown, doubt will not be our portion, but trusting God will be our portion. Praise the Lord. When we decide not to fear, we will not be laxity. We will not have laxity even in reading the Word of God. We will be able to get closer to God. Why am I saying this? Because we are seeing that when David was there, returning back to his village, discouraged because he was chased away, he never knew what he was facing, what he was going to come, what was coming after him. He never knew that he can find nothing. All those two houses had been burnt. Mambo yetu saa ingine wakati tunatoka kwa Mungu inaharibikanga kwa sababu ya kujiongoza. Mara mingi mambo yetu ambayo tungekuwa na ushindi, lakini tukijiongoza, mara mingi mambo yetu huwa inaharibika. True or false? Unakuta ya kwamba kama Mungu alikuwa amekusudia kutupa ushindi, David, God had given him victory. He wanted him to be the king. He had helped him and he was seen, but he forgot. And he started now thinking that he's going to craft his ways and try and see how he's going to maneuver. Let's trust in God. Praise the Lord. When we trust in God totally, when we surrender to God totally, we can find a lot of successes ahead of us. Even when we see like things are not working. David was in distress. David was discouraged. David was crying. The Bible says those men cried. They cried until they could cry no more. Imagine wanaume wakilia, wanaume, unajua machozi ya wanaume, sidhani sijaona wanaume wakilia. Not the way I'm old, I haven't seen the tears of men. But the Bible is saying here that these men cried until they could not cry anymore. They decided now enough is enough. David is our leader. He's the one who told us to go fight. David is the one who has made it. And they started now again blaming David. They started blaming David. They were crying. They cried. They could not cry anymore. They were finished. They had nothing. They were just left there with nothing. And they were seeing the children gone. And they were going killing. So maybe even they thought that the children had been killed. Or they thought that the women that they had killed, that they were killed. They had no hope. They were left hopeless. There was a lot of hopelessness. There was no, they were wondering what next. They decided the best thing we will do, we will kill you. You are the one who caused us. You are the one who has made us to suffer this loss. You are the one who has made us not to succeed. You are the one who has, we follow you. Cursed is the man who follows or trusts in men. Praise the Lord. Trust in God alone. This man had trusted David, and that's why they wanted to kill him. But now you are seeing here David making an about turn. David made an about turn of wanting to inquire from the Lord. He decided, I will call now on the Lord. He encouraged himself. There are times that we are in our lives when we need To encourage ourselves in the Lord. There's a lot of hopelessness that is going on. There's a lot of things that are going on spiritually. There are a lot of things that are going on physically. We are seeing a lot of defeat. We are seeing a lot of challenges facing us. What are we supposed to do? What do you do when you are faced with difficulties? What are you doing? Even now, ask your neighbor, wewe unafanya nini wakati mambo imekuwa magumu? Wewe unafanya nini? Ongelesha jirani yako, muulize wewe unafanya nini? Mambo ikiwa magumu. David was faced with a death threat. And these people used to kill. They could go clear. They could go kill everyone. Kill. So killing was not something so hard to them. And David knew that. David knew. But now, God was still watching. When the houses were being burned, God was watching. When things were not going on well, God was watching. When the children were being taken captive, God was watching. I want to tell you this morning that the Lord is watching us. Hallelujah. Wakati mambo haiendi vizuri, bado Mungu anaangalia. Na ni nini Mungu anataka kwetu sisi? What is God requiring from us? Because we are seeing here, when David inquired from the Lord, when David called on the name of the Lord, when David asked the Lord, now what next? What next? Wapendwa, asubuhi ya leo Mungu anataka tumtarajie na tumtegemee. Mungu anataka tumuulize tufanye nini. Wacha kukimbia kwa majirani. They have no solution. Wacha kukimbilia kwa akili zako uanze kufikiria sasa hapa ninapanga hivi na ninapanga hii na ninapanga hii na nita succeed. You will not succeed. But when we inquire from the Lord, when we call on the name of the Lord, that is the time success will be realized. Why am I saying this? I am saying this because when David asked the Lord, when David decided to inquire of the Lord, when David decided to be on the side of the Lord, God came through for him. Praise the Lord. Wakati Daudi alikuwa hapo, and he was in distress. He was now saying, wacha waniue basi kama ni hivyo. Hakukubali kukuwa discouraged. David never allowed himself to be discouraged. But we find ourselves many times we get discouraged. We get a lot of doubts, we get a lot of fear. We start saying, hapa sikanyangii hapa. Alisema hivyo, sitakanyangia hapa. Hapa sitatumikia Mungu, maana mimi sitaki kukosana na watu. Mimi sitafanya hii kazi ya Mungu, wacha nikae tu kando, maana nikifanya, the lies of the devil of instilling fear in you that you are not able to serve God. Imagine you being there fearing, you fear. Oh, wewe wacha mimi nikienda kutumika, unajua nikitumika ninajua tutakosana tu. Vile yuko mimi sitaki tukosane. You are lying. The devil is lying to you that wakati wewe unaenda kutumika, wakati unaenda kufanyia Mungu kazi, wakati huo utakosana na watu. Kwa hivyo wewe unakaa kando. Hata utaona mambo ikiharibika, mambo unaona pale ile kiti haijasongeshwa vizuri, lakini unasema wewe hiyo ni kazi ya ushers, mimi sitaki tu, nikienda hapo kufanya watasema mimi ninataka kazi yao na mimi sitaki. Kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu. Praise the Lord. We are not supposed to have fear of oh, tutakwazana, oh, tutafanya, because when David was there, wakati hakuwa ameuliza Mungu, hawa watu walitaka kumuua. Wakati Daudi alikuwa anajiongoza, hawa watu walikuwa wamepanga huyu ndiye atatupatia watoto wetu na mabibi zetu. Lakini wakati Daudi alienda kwa Bwana, wakati alienda sasa akasema mimi bila wewe Mungu sitaweza. When David came back to his mind, he bounced back to his victory. Praise the Lord. What is the one telling us this morning?
Wacha kushinda unateseka sana huku nje. Wacha kuteseka na mawazo yako. Wacha kuteseka ukirely. You rely on people's mercies. You want people to have mercy on you. You want people to look at you. There are people who seek even attention. Kwa nini anioni? Sasa ni kwa nini au wewe huwezi ukaona vile mimi ninafanya? Kwa nini huoni vile mimi nateseka? Kwa nini? I mean, when we trust in God, God is going to give us victory. Praise the Lord. We will not rely on our own understanding. When David was there, God allowed him. God uses failures sometimes to strengthen us. God uses failures. Okay, human beings use failures to discourage and to leave people. When you fail, you are seen as a failure. But sometimes God uses failures so that he may encourage you, so that he may get you to him, so that you may think about him, so that you may walk with him, so that he can get attention from you. God wants to bless us this morning. Praise the Lord. But he will not bless us when we are not together with him, when we are not inquiring from him. Siku hizi unakuta kwamba shetani ametutoa kabisa hata kwa maombi. When I was growing young, when I was growing as a young girl, I could see the people, my parents, those people who are old, they were so serious. They were so serious with God. They really loved God. Kama ni nyumba ya Mungu, haukuwa unakuta ya kwamba nyumba ya Mungu inafunguliwa asubuhi, hakuna mtu anakuja kuomba, mchana hakuna mtu anakuja kuomba. My mother, they used to go, wanaenda hata kwa nyumba ya Mungu hata mchana, mtu anasema wacha ombe. Lakini shetani amekuwa muongo wa kuondoa watu wa Mungu kwa Mungu, ya kwamba anawaambia wewe ukienda sasa kwa hiyo kanisa utaonekana, wataanza kucomplain ya kwamba wewe unajifanya wewe ni muombaji sana. Unakuta ya kwamba there are lies all over, lies of the devil. People are not using the advantage of inquiring from the Lord. Wewe tunang'ang'ana, unang'ang'ana, unateseka, unateseka. Mambo kama Mungu alikuwa amekusudia kukubariki, unakuta ya kwamba maana wewe uko tu hapo. Imagine even in fellowships. Unakuta mtu tu ako sawa, yeye hata ushirika, wacha washirikingi hao. Wewe uko comfortable, hauendi hata ushirika, unakaa tu unasema ushirika, huyo mama alinikwaza sana, sitaweza hiyo ushirika, mimi siendi. The lies of the enemy of making you not to be able to get closer to God, that the Lord may bless you. The Bible says that we are supposed to draw near to God, draw near to Him. It is not about God drawing near to you. You as a human being, the Bible says that God has given us freedom. Aliweka huyu jamaa kwa shamba la Edeni, akamwambia wewe endelea. Mungu hata kulazimisha, na Mungu hawezi akakufuata, atakuwa tu anaangalia. Anaangalia kama vile aliangalia huyu jamaa. Zinachomwa zote, lakini Mungu ni mwaminifu sana and is full of mercy. Hakutaka hao watu wauawe, hakutaka watoto wauawe. God is in control of our lives. Lakini bado there is a part of us to pray. Kuna mambo ambayo tuko na kazi yetu ya kufanya. Drawing near to God, calling on the name of the Lord, reading the word of God. Usikubali kila siku wewe ati unasema Biblia ni ya wahubiri, mimi siwezi nikasoma Biblia. I mean, you are supposed to desire to grow spiritually. You are supposed to desire to be able to get closer to God. Na ile design tu ni hiyo tu. Vocabulary ni ya kusoma neno la Mungu. Kusoma neno la Mungu, kuomba Mungu. Hii ndio mambo ile inatufanya tusongee karibu na Mungu, tutembee na Mungu. Mungu atusaidie, atupe ushindi wake. Na asubuhi ya leo Mungu anatuita kwa victory yetu, bouncing back to our victory. Kama vile jamaa aliuliza Mungu, alimuuliza, can I pursue them? Daudi alifikiria hapa sasa mimi wacha nikimbilie Mungu, wacha nisongee Mungu. Na anauliza Mungu vizuri sana. Anauliza Mungu, nikiwafikia, nikiwafuata, nitawapata. And it's a Bible that is saying that. When you are There. Daudi akaambiwa na Mungu, pursue them, pursue them. Mungu akamwambia pursue, pursue, wafuate. Ya kwamba Paulo aliambiwa pursue. Paulo alikuwa anaongea na Mungu, no, David alikuwa anaongea na Mungu. Daudi anamuuliza Mungu, nikiwafuata nitawafikia? Anaongea na Mungu kama one on one. We need to reach a point where we will not be bothered by our situations and circumstances, but we will be going, running to God. Number one, mtoto ni mgonjwa, ni kweli ni mgonjwa, lakini nakumbuka kuomba kwanza. Mara mingi tunakuanga ni kukimbia hospitali, wewe twende hospitali, hata ukumbuki hata kuomba kwanza. Mungu anataka kwanza tukienda hospitali tuwe tumenenda mbele zake na tunamwambia Mungu, huyu mtoto ni wetu na wewe mponye, alafu unaenda mambo mengine. But now we do vice versa. Many times we do vice versa. Atuulizi Mungu, unasumbuliwa na mtoto, unasumbuliwa, unasumbuka. Unaanza kutamka maneno magumu magumu, and you know a parent has power of the tongue. The Bible says power of life and death iko kwa midomo. Wewe mtoto amekusumbua sana, ni kweli. Ni kweli Ziklag ilikuwa imechomwa. Ni kweli watoto walikuwa wameenenda. Ni kweli mabibi walikuwa wameenda. Lakini Daudi hakuangalia hii mambo yote. Daudi aliamua, mimi ni Mungu sasa na mimi. Praise the Lord. Wakati challenges zinatukumba, when challenges comes on our way, this morning we are being reminded that we are supposed to go to God first. Run to God first. Maisha imekuwa magumu, yes, ni kweli, lakini ameuliza Mungu nataka nini? Can you imagine wakati Daudi aliuliza Mungu, I mean, akamuuliza sasa ni nini nitafanya Mungu? Ni nini nitafanya? Na unajua God wants us to have a personal relationship with him. Mungu hataki ile mambo ya kwamba tunaonanga kama ako maili mingi kabisa. Ya kwamba tunaweka Mungu ni kama hayuko karibu nasi. We are supposed to have that ownership of God that we can ask him. Kama vile Daudi aliuliza Mungu, God, if I pursue them, will I get them? Will I overtake them? Will I succeed? Tukiwa na hii ushirika wa karibu na Mungu, tukitamani ushirika wetu na Mungu iwe ni hiyo ya kuongeana. You know, when God was there with Adam, walikuwa wanatembea jioni, wanafurahia pamoja, wanaongeana pamoja. God wants us to have a personal relationship with him. Wacha kuwa uko mbali sana na Mungu. Wacha kuwa unaweka Mungu kama anakuanga kanisani tu, ati sana ndio unakumbuka, unakuja unachukua Biblia yako, unataka sasa kukufuta fupi, unakuja kwa kanisa. Tufanye Mungu kuwa wa karibu nasi, design ya kwamba tunapopatana na mambo hata mazuri mabaya, tunamuomba na tunamuuliza, what do we do? Ni nini Mungu nitafanya hapa? And imagine Mungu ako na solution. God has a solution. And this morning is calling you and me. Can we utilize our time? Can we utilize our minds? Can we utilize hata marafiki tukienenda pale? Kitambo, my mother used to love praying. Unajua mimi nilikuwa napenda mama yangu, so mtaniruhusu tu nikue, and may her soul rest in peace. Mamangu alikuwa anapenda maombi. Can you imagine akikuja, ukiingia tu kwa nyumba anasema tuombe, na anaanza kuomba akilia, anaomba, anaomba, na ni kutembea tu umetembea, lakini unakuta kwamba yeye alikuwa anapenda maombi. Siku hizi wapendwa, wakati unatembelea dada yako, wakati unatembelea ndugu yako, remember kama kuna wakati tumekuwa na ushirika hata wa maombi, ne story story story, alafu tunaachana, hakuna hata maombi. Mungu atusaidie siku ya leo ya kwamba tutarudia the old time religion of Christianity, ya kwamba Mungu aliona hata kama ushirika wake na Adamu ulianguka, aliweza kurejesha kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu, na akasema ya kwamba anataka huo ushirika urudi.
Nitatuma. Na Yesu akasema, "Here I am, send me." Hata kama alikuwa Mungu, hakuona ugumu, alikuja hapa duniani. Kwa nini? Ndio tuweze kuwa na ushirika na Mungu. Praise the Lord. Mungu anatuita tuwe na ushirika na yeye. Mungu anakuita ili ukawe wa kutembea na yeye kila mara, kuwa mtu wa kuuliza Mungu, hapa mambo inaenda hivi, Mungu nitafanya nini? Because we are seeing when David inquired of the Lord, he pursued these people. Tukiendelea in verses 17, verses 17 Biblia inasema, verses 17 Biblia inasema yeye Daudi aliwafuata hawa watu, maana alifuata na Mungu akampatia kibali, akapatana na one of the soldiers who had been wounded, was sick and he was neglected by these people, na wakasema wanamwachanisha hapo. Daudi akachukua ile jukumu ya kuwa anataka kujuana vile Mungu anamuongoza. Kama ni wengine labda alimkuta huyu jamaa amegonjeka, angemwachanisha hapo, yeye anapursue the enemy. Lakini Daudi kwanza alijua ninaongozwa na Mungu, huyu mtu nitamfuata, nitampatia chakula na ili anisaidie. Alikuwa anaongozwa na Mungu. Mara mingi tukiongozwa na Mungu, wapendwa, we will not struggle in our lives. Praise the Lord. Wakati tunakubali kuongozwa na Mungu, hatutateseka vile tunatesekanga, vile Daudi aliteseka, maana alitesekanga. Wanaume kulia na wanalia mpaka mwisho inafika hawezi wakalia tena. Ukiwa utaandamana na Mungu, when you decide to inquire from the Lord, mambo itakuwa rahisi. Praise the Lord. Hata wakati utaona kama physically mambo haiko sawa, when you are spiritually in tune with God, you will be having a lot of grace that will make you to bounce back to success even when you had failed. Mungu ukitaka na utamani akuongoze, atakuongoza. Biblia inasema ya kwamba wakati walipea huyu jamaa chakula na wakamsaidia, akawa kureviving, he was revived. He directed them, he took them exactly where they lived. Now you know what happened after that. Biblia inasema ya kwamba Daudi, David, we can read verse 17 tuone. David fought them from dusk until the evening of the next day, and none of them got away except 400 young men who rode off camels and fled. David recovered everything the Amalekites had taken, including his two wives. Nothing was missing, young or old, boy or girl, plunder or anything else. There they had taken. David brought back everything. Praise the Lord. We can recover everything. We can recover what the enemy has stolen from us. Najua shetani amekuwa ni baraka zetu anatuzuilia mara mingi, anazuilia baraka, anaficha baraka. But when we decide to inquire, when we decide to pray 2025, when we decide to call on the name of the Lord of Abraham, Isaac and Jacob, imagine tutapata kila kitu chote ambacho shetani amekuwa akituibia. Praise the Lord. Is it good health? Magonjwa inaandamananga na watu wa Mungu. Unashtukia kama sio magonjwa, kukosa amani. Kama sio amani, mambo inakuwa ni mingi sana. But when we decide to inquire from the Lord, when we decide tukae ndani ya Mungu, tukiamua ni Mungu tunataka na tuishi kwa njia zake na tuishi kwa utakatifu wake, imagine you'll be sorted. Praise the Lord. And victory is assured. We are going to enjoy. Nilikuwa naona hao watu wakirudi sasa na watoto wao, Daudi akirudi na mabibi na watoto na hawa soldiers wengine. Ni kweli kuna wengine pia ambao walichoka kwa barabara. Hiyo kilio na kukufa moyo sometimes inafanyanga tusisonge mbele. Kuna soldiers ambao walishindwa na safari wakasikia, mimi ninaona hata kama tukienenda hatutaweza. Tuko na watu kama hao pia miongoni mwetu.
Ya kwamba unakufa moyo na hautaki kuendelea. Siku ya leo Mungu anakwambia hata wewe amka na uendelee na safari kwa jina la Yesu. Tuko na watu ambao wako pale na tunakuanga tunasikia tulikufa moyo. Kuna watu walitukwaza, kuna watu ambao walituzuilia, tukawa tunasema na tunadanganywa na shetani ya kwamba mimi wacha tu nikae na wokovu, kutumikia Mungu wacha ikae kando. Mimi ninasemanga kila mara, usikubali kusikia sauti za shetani, sauti yako, sauti ya watu. Taka kusikia sauti ya Mungu. Praise the Lord. And this morning I want to inquire and request, if you are there, na wewe umekuwa unang'ang'ana na unasikiza mawazo yako na unataka kujiongoza na unasema sitaki na siwezi, mimi ninataka tu nikae vile niko. Wacha nikwambie, there is danger ahead. Praise the Lord. Daudi alipotaka kujiongoza, tunaona ile mambo ambayo ilimkuta. Hawezi ukasema 100% you not serve God because ulikwazwa, because hukufanyiwa vizuri, na unasema ya kwamba kwa nyumba ya Mungu hata sitakuja kuomba, maana nikikuja kuomba itakuwa ni kama, I mean, lies of the devil. Si Mungu atusaidie siku ya leo. Tusingojee kukutwa na mambo ambayo atitatufanya tukimbilie Mungu. Unajua Daudi wakati alifika akafinyika, wakati huo ndio aliweza kukimbilia Mungu na kuuliza Mungu, nitafanya nini? Si wapendwa, tusingojee ya kwamba wakati unasikia uko kwa kona, huo wakati tu ndio unataka kukimbia kwa Mungu, huo wakati ndio unahitaji Mungu. Si tutake Mungu every day, every hour, every second of our lives. Praise the Lord. Wakati mambo iko mazuri, tutumikie Mungu. Wakati mambo haiko sawa, tutumikie Mungu na tukuwe na nguvu ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. You know, David wakati alisemekana ya kwamba is a man after God's own heart, he was such a good man. Tunakwanga tunamkashifu kweli, alikuwa pande nyingine, alikuwa mkora, alikuwa, but imagine David's heart, he was such, he had a golden heart. Wakati walirudi wakafikia wale watu ambao walikuwa wamechoka, na masoldiers pia walianza sasa kushusha, hawa walichoka, hawa wachana na wao, hawa tutawagawia kitu, waende tu na watoto wao na mabibi peke yake. Daudi aliwaambia hapana, hapana, hawa wote tutakuwa, zote tutakuwa sawa na tutakuwa wa kuenenda safari moja. Bwana Yesu asifiwe. Si tuwe na roho ambayo hatutakuwa tuna shida ni kupoint, oh alifeli, oh alifanya, oh alisema, oh si mzuri. Si tukue watu ambao Mungu anataka tuwe kitu kimoja, kama vile Daudi alisema zote, hata hawa walichoka wanapata sehemu yao. Si tukue watu ambao tunataka kutembea pamoja kama ndugu na dada. Tukue watu ambao tunataka kuliitia jina la Bwana pamoja. Tukue watu ambao tutakuwa tunatembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tutakuwa watu ambao wako focused, wakati tutakuwa watu ambao hatutasikiza, because nimesema wako, kuna watu ambao they are dangerous, they are people who discourage others, na wako tu miongoni, tuko tu na wao, ni wa Mungu, anakuja na kugonga kichwa, hii wachana, hiyo ni mambo gani? Ana kudiscourage even working for God. I don't know whether you've seen such people. Watu wamekuwa hapo, and they have been set there. Na tuko na wana, tunaenda vita na wao na tunaenda safari na wao. Wacha tusisikize watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Maana wako hata kwa hii nyumba ya Mungu wako, hata wakati wa Yesu walikuwa discouragers, wale ambao wanataka wewe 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 wewe, unaona huyu mama, yani kazi yao hapa, they have power of the tongue, na tunawaitanga sumu baridi. Sumu ile haionekanangi kama inaweza fanya mambo mabaya, lakini inafanya. Can you imagine hawa watu wamechoka pia, walikuwa wako pamoja na wao, lakini wanaambiwa Msiwapee chochote, msiwapee, watakula nini? Kule kumechomwa. Kule kulikuwa kumechomwa. Hakukuwa na village tena. Ile Daudi alikuwa amekimbilia akidanganywa na shetani, akiwa hawezi akaweza kuinquire from the Lord. Lakini hao wanasema hapana, wachana na wao. We will not listen to discourage us this morning. Praise the Lord. We will pursue our dreams of getting back to our successes and victories. Praise the Lord. Usitake kujua na kusikiza the discouragers, we have said they will be there, lakini usitake kuwasikiza. Taka kusikiza sauti ya nani? Mungu peke yake ndiye atatuongoza, na wakati anatuongoza, wakati anatusaidia, we shall bounce back to our victory. Praise the Lord. Tunaona ya kwamba David alirecover, he recovered. David recovered all. Tunasikia there is nothing. No, hata a boy, not a girl, sio nini alipoteza. Kwa sababu gani? He inquired from the Lord. Can we have people who will be able to inquire from the Lord? Can we have people who will be able to wanauliza Mungu, nini Mungu nitafanya? Watu wale watauliza Mungu, wataambia Mungu, mimi sitaki mapenzi yangu. Watu wale wanasema mimi mapenzi yangu sitaki, kama vile Yesu alifika mahali akasema, not my will but your will be done. Praise the Lord. Si tuwe na watu ambao hatutataka mapenzi ya shetani isimame kwa maisha yetu. Si tuwe watu ambao tutataka tu kuuliza Mungu ni nini tutafanya hapa. Ikifika hapa Mungu tutafanya nini? Praise the Lord. Mungu akikuongoza uenende kwa ndugu fulani umwambie niombee. Unaomba, lakini ni Mungu amekuongoza, sio wewe unajiongoza. Maana tena ukienda ujiongoze, unaenda labda unakuja unaambia mtu mambo yako, mashinda yako, maana ni wewe ulijiongoza, hata hukuuliza Mungu. Utakuta imefika Witeithie yote, utaambiwa oh, na amenisungusha, nilimwambia aniombee na hakuniombea, kazi yake ni kunisambaza, ni kuenda akiongea mambo yangu. I mean, when you inquire from the Lord, utakuta kwamba mambo yako itakuwa sawa, you will not struggle. Watu watakuombea kama Mungu amekuongoza. Mimi ningependa uniombee 1 2 3. Utashtukia kwamba Mungu anawapea mzigo na wanakuombea na una succeed in the name of Jesus. And so we are being told one thing, ya kwamba ni lazima tuulize Mungu, tukimbilie Mungu. Wacha kukimbilia mambo ya dunia, wacha kukimbilia utajiri. Utajiri ni mzuri, lakini wacha kukimbilia hiyo. Wacha kukimbilia akili zako wewe mwenyewe. Wacha kukimbilia mambo ambayo ni ya kuisha. Tukimbilie kwa Mungu, naye tukikimbilia Mungu tutapata usalama. Praise the Lord. Kenya hakuna usalama. Kwa binadamu hakuna usalama. Kwako wewe mwenyewe hakuna usalama. Usalama uko kwa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na huu usalama ambao tutapata usalama when we decide to walk with God. Na tukue Wakristo wale wa old time religion, tusiwe Wakristo wa digital wa siku hizi. Unajua watu wanasema oh, mambo imebadilika, hii sasa ni digital world, tukikataa kuishi vile digital world inaenda hatuta. But imagine God has never changed. God has never changed and he will never change. The principles of God stands forever. Praise the Lord. God's solid foundation stands firm. Na imewekwa muhuri that those God knows those who are his, and everyone who mentions the name of the Lord should turn away from wickedness. Praise the Lord. Tukiwa watu ambao tutatembea na Mungu, tukiwa watu ambao tunatamani Mungu, can you imagine tutashinda na tutapata victory. Na hata ile victory ilikuwa imepotea itarudi. Kwa sababu gani? Maana tumekubali kutembea na Mungu. Mungu anataka ushirika wangu na wewe. Mungu anataka ushirika wake na wewe. Kama aliruhusu Daudi aende apige, aende ateseke, afanywe aibu, kama hata threateniwe kuuawa, kama Aliruhusu ndiposa aweze kumpata aende kwa right senses, ndio aweze kutembea na yeye. Why not us? We are called tuenende kwa Mungu, tuenende tumkimbilie. Kwa nini? Ukisoma chapter 31 unakuta ya kwamba wakati huo Daudi alikubali kurudia Mungu na kuuliza Mungu. Hapo ndio Sauli na yeye ufalme wake ulifika mwisho. Hapo ndio Sauli watoto wake wawili walikufa, yeye mwenyewe akaanguka na kiti akaaga. Wakati tu Daudi alikubali kurudia Mungu. Ushindi wetu tutapata wakati tu tutakubali kurudia Mungu. Ushindi wetu tutapata tu wakati tutakuwa watu ambao ni wa kuomba, sio kuitwa Pentecostal Christian and yet hata hujui, hata hiyo Pentecostal yenyewe hata hujaijua, hata hujaielewa. You are just there. Tuko kwa multitude, tuko kwa kanisa na tunafuata wengine. Ni tunasema, nikisema Bwana Yesu asifiwe, unasema amen. And yet hata huyu Bwana Yesu haujajuana na yeye. Yesu anakuita asubuhi ya leo kama uko hapa na hujajuana na hujaokoka vizuri, Yesu anakuambia kuja kwangu, karibia, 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 na ni wewe utachukua. Tumesema kuna kazi yetu ya kufanya. David took an action of calling and asking. Si Mungu angekuwa amemdirect basi amwambie David kuja, hakumuita. David aliamua. Tuamue siku ya leo ya kwamba tutafuatana na Mungu aliye hai, ya kwamba tutatafuta maadili ya Mungu aliye hai, that we are going to pursue his holiness, we are going to pursue his righteousness, na tutakuwa watu wa kubarikiwa. May the Lord bless you. May the Lord do you good when we are bouncing back to the victory of God, na Mungu atatusaidia.